Bwana fundi vipi?
Ah, fresh niambie.
Kama kawa vipi?
Poa poa mwanangu.
Niambie ndugu yangu.
Poa poa tupo.
Fresh vipi?
Ah, fresh mwanangu.
Fundi nimekuja ndugu yangu nataka unitengenezee kibubu.
Kibubu?
Unajua masala kama hichi hapa nataka unitengenezee bwana.
Ah. Bwana wewe acha habari zako bwana.
Kama hichi ndugu yangu.
Wewe acha kuzuka mwanangu, kununua kibubu atakuwa wewe.
Kwa nini fundi?
Wewe sasa hivi matawi ya juu mwanangu, sasa hivi wewe nakuona tu na mtoto mzuri. Eh?
Kwa nini ndugu yangu?
Mtoto wa geti kali mwanangu. Ah, wewe yaani wewe. Ila ndugu yangu ngoja nikwambie kitu. Pale umepata bahati sana mwanangu.
Niambie fundi.
Tena naonekana yule mtoto nakukubali sana wewe, yule mtoto wa mwenye nyumba yako wewe si unakula.
Kwa nini?
Hapo inaonekana nakukubali sana wewe.
Acha mambo yako bwana fundi bwana. Mimi nimekuja kwa ajili ya kibubu bwana.
Ah, sasa uongo. Asubuhi sasa uongo.
Haya kweli, ngoja nikusikize. Niambie,
Sasa ila sema kitu kimoja ujue ndugu yangu.
Ndio. Ndio.
Chukua jiko. Mimi ndio nakwambia sasa, si ndo watu wakubwa, si ndo tunajua mambo mwanangu. Pale ukichukua jiko. Ukichukua jiko pale utaheshimika. Ina maana hata mama, hata wewe mama mwenye nyumba mwenyewe, mama mkwe leo ndo atakuona huyu ni mkwe tayari. Sasa umeshakuwa mkwe halali. Ukichukua jiko pale hata kodi ya nyumba utakuwa ulipi. Ukichukua jiko, yaani ukichukua jiko pale tayari kila kitu kinamaliza.
Ukichukua jiko tu. Hapo. Kwa nikichukua jiko mambo yote yameisha.
Yaani ukichukua jiko pale tayari.
Kila kitu. Wewe maisha hata masuala ya vibubu mimi sihangaiki nayo, mimi kitonga tu.
Yaani hapo uhangaiki tena. Wewe fresh. Ngoja niendelee sikiliza.
Basi fresh.
Poa poa mwanangu.
Nipe siku mbili tatu tu.
Poa.
Nitakuletea.
Karangi kake Elizabeth Michael, yani we mrembo, wallahi nachukua jiko, wino wangu wa milele
Nitakuletea. Ah bwana fundi baadaye.
Jiko langu wapeleka wapi?
milele.
He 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 he. Wewe umo ndani na kila siku nalalamika. Naibiwa naibiwa, kumbe mwizi ndo huyu. Ehe, jiko langu wapeleka wapi? Sio leo mara ya kwanza kuibiwa humo ndani. Ishaibiwa chupa ya chai, ishaibiwa masufuria, leo jiko wapeleka wapi? Eh? Wapeleka wapi?
Hapana mama, mimi nini sio mimi mama.
Kumbe nani hapa ninamuona nani?
Sio mimi. Ni yule pale.
Nani?
Afu wewe fundi wewe ndugu yangu wewe si vipi ndugu yangu? Ndio nini sasa utaniambia mimi nikifanya ndugu yangu? Nini sasa mbona ushanisababisha mimi matatizo kule?
Nini?
Ndio nini sasa fundi hivyo?
Nini bana, nini imekuwaje kwanza?
Wewe mtu mzima unanipa mimi ushauri gani ule sasa? Unanipa wewe fundi nini sasa vile?
Ushauri gani?
Wewe unaniambia mimi nikifanyaje?
Umeupata ushauri wangu?
Ndio nimeufuata. Oh.
Ushaanza process.
Nishafanya ndio. Na
Aha, kwa hiyo upo katika mipango ya kuchukua jiko.
sikiliza kwanza, wewe umeniambia mimi nifanyaje fundi?
Ehe. Kuchukua jiko.
Ndio nishachukua jiko maana nilipochukua
Umeona sasa? Umechukua hapo sasa fresh.
mimi nishafukuzwa sasa kule.
Umefukuzwaje sasa?
Nimefukuzwa sasa nimechukua jiko.
Kwani wewe umechukua jiko gani wewe? Umefukuzwaje kwani?
Si ile jiko lao la ndani ile wanaopikia nini futari mule bwana wewe.
Ah. Pumbavu. Mbona hata wangekutia moto.